Mtazamaji, karibu kwenye makala tuliokuandalia ambapo mziki ni kati ya sekta muhimu ambazo eneo la magharibi linajivunia kutoa wasanii tajika. Swali kubwa likiwa iwapo jamii inawatunza wanamziki hawa ipaswavyo. Nick Nabangi ana sehemu ya kwanza ya makala Watunzi Wasiotunzwa.
Utunzi, uimbaji na uchezaji wa ala za muziki ndiko humtambulisha mwanamuziki. Unaujua wimbo huu wa Aminada?
Aminada mukhasi wandesa kabisa mbu khubere mukulile isimu khane ndali mukulile shifaa shokhusererwa nende abasatsa bandi. Pole sana mama, khwalekhana kabisa.
Mtunzi na mwimbaji wake ni Ali Akeko aliyeshirikiana kwa karibu na kikosi chake. Nilizuru nyumbani kwake Eshibanze, wadi ya Kholera, eneo bunge la Matungu katika kaunti ya Kakamega. Mbali na kunijuza mengi kumuhusu,
Mimi kwa majina ni Ali Nambwaya Wangasa. Hiyo ndiyo majina ya kitambulisho, lakini ya muziki ni ya Ali Akeko. Mimi natoka hapa penye tuliko hapa Shibanze, Matungu sub county, Abamurono na Abawanga. Sisi tulitokea huko Indangalasi. Indangalasi, Murono wengi wakina Wachako, Wachako is my brother. Wachako, wakina Wachako. Sasa walipaki huko na sisi tukakuja huko.
ananieleza chanzo cha jina lake Akeko.
Sio nickname, ni jina tu nilipewa na wazazi. Yeah. By the way, hata mwenye nilipewa hilo jina ati la Akeko alikuwa anapenda vitu vya usanii usanii sana. Alikuwa jina la mtu mjomba wangu. Hilo ni jina la kutoka ujombani.
Ndio.
Huko nini Busumbi.
Talanta yake ilianza mapema akiwa shule ya msingi ya Habukoshe, kisha akajiboresha zaidi shule ya upili ya Namlungu.
Kwanza tu kujifunza hii gitaa nilianza kama niko standard 6 Habukoshe Primary. Na secondary nilisoma Namlungu. Principal alikuwa anaitwa Rafael Obai. Kaniuliza, nikununulia gitaa unaweza peleka hii nini kwaya mbali. The following weekend principal alirudi na gitaa.
Kwa wakati mmoja kwenye shule ya upili ya Namlungu, shule iligharamia karo yake kwa kutambua talanta yake iliyowezesha shule kung'aa kitaifa.
Tulikuwa tunacheza gitaa, yani vitu ya instrumental, vitu yenye inafanyika kwa nini kwaya, kuimba kwaya nini. Huko tunaenda mpaka national. Vile waliona walikuwa wanapata vikombe mingi kwa hizi vitu ya music hii. Sasa mimi sikuwa nalipa school fees. Muziki kaanza kulipa fees.
Ilivyo simulizi ya wasanii wengi tu walioporwa siku za awali na waliodai kuwa wangewafaa kuuza miziki yao, Akeko hakusazwa.
Hao watu wenye wanajifanyanga ati ni promoters wakaanza kunikujia kwa upande ya music. Kusema kweli sisi tunateseka. Watu unachikuta watu wamejiweka hapo. Unaanza tu tena kutafutana na sasa unashindwa kufanya nini?
Miziki yake mingi imewafaidi watu wengine tu waliovuna jasho lake na kumwacha mwenyewe bila la kujivunia.
Mpaka unashindwa.
Unachoka. Ninamuuliza iwapo anatunzwa kutokana na utunzi wake, na hapa ninabaini kuwa la, mtunzi hatunzwi.
Bado hata kidogo bado hajanisaidia yako.
Akeko pia ni kati ya watunzi wasiotunzwa licha ya kuwa msanii tajika kutoka ukoo wa Abamurono, jamii ya Abawanga, Kakamega.
Shina shilile? Okay, ataka ryo tsichips shiwakhekure tawe Aminada. Kho John Murerekho muchere itsani tsibili, murerekho tsisoda 12, murerekho inyama ya likondi, murerekho inyama yimbusi, murerekho khandi kata nikaba mbu matumbo kanyolekha murere, murerekho nende kata eshinini shibayo, murere sa tu.
Enduo. Ai, nanyonyi wesi baye.
Kwenye sehemu ya pili ya makala Watunzi Wasiotunzwa, ninasema na Akeko kuhusu tunalostahili kufanya kuwafaa wasanii hawa wasisalie na majina makubwa tu bila ukuu wowote maishani.
Wakati huo walikuwa wanacheza vitu inaitwa